Mtazamaji wa Ayoma Media, asubuhi ya leo siku ya Ijumaa tulivu tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kama ambavyo unanitazama bila shaka utaona niko tofauti kidogo, jezi ya Taifa Stars mara baada ya hapo jana kufuzu kunako michuano ya AFCON ambapo tunaisubiria mwakani Januari 2024 kule Ivory Coast. Hatimaye jana tumepata sare pale Algeria katika uwanja wa Annaba, na hatimaye wapambanaji wetu wameliheshimisha taifa la Tanzania na kupeperusha vyema bendera ya nchi hii kwa kufuzu AFCON kwa mara ya tatu tena. Karibu tuzungumze na Kisugu ambaye ni shabiki wa Simba, lakini ataizungumzia pia Taifa Stars kwa sababu kwenye hamasa huwa yupo. Karibu, hii ni Ayoma Media. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema. Pia tumeamka na morali kubwa baada ya kuona timu yetu ya taifa ya Tanzania imefanya vizuri, inatupeleka AFCON, maana yake Ivory Coast. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jana ulivyotazama mchezo, tuambie ulikuwa na hali gani kwanza?
Mimi siku zote ninapocheza timu ya taifa 100% nakuwa na imani nayo. Kwanza nilipata bahati jana kufanya interview nyingi mapema, niliamini kile ambacho kimetokea ndio ambacho niliamini kwamba kitakwenda kutokea, kwa sababu kwanza ukiangalia historia ya timu ya taifa katika mashindano mwaka huu haijawahi kupoteza ugenini. Tumecheza mechi ya Niger tukaenda suluhu, tukaenda kucheza mechi ya Uganda, nafikiri tulicheza Misri tukawafunga kule Uganda. Kwa hiyo ile confidence ambayo wachezaji wetu walikuwa wanaipata katika mechi za ugenini, nilikuwa naamini kwa asilimia kubwa kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Ulivyotazama mchezo kwa dakika 90 zote, kitu gani ambacho ulikipata kwanza kwa namna ambavyo timu yetu ilicheza, lakini mabadiliko ya kikosi tulimwona Clement Mzize pia akianza jana?
Kwanza imenifikirisha sana kuambia Watanzania tuwaamini sana watu wenye taaluma zao. Mwalimu jana amefanya kitu kikubwa sana, na mwalimu jana amekwenda kutoa funzo kwa baadhi ya wachambuzi wetu ambao wanajiona wanajua kuliko wale watu ambao wamepewa nini, waliopewa zamana. Namna ambavyo approach aliyoingia nayo mwalimu, anaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba mwalimu ana nia kutaka kuipeleka timu ya taifa katika mashindano ya AFCON kule Ivory Coast. Timu ilicheza kwa nidhamu kubwa, walicheza kwa spirit kubwa, timu ilicheza kwa ufundi mkubwa, kitu ambacho nimeamini kwamba tukiwezeshwa kweli tunaweza.
Lipi la kusema sasa mara baada ya kufuzu AFCON, maoni yako kwa ujumla? Tumeshuhudia jana kile ambacho kimetendeka, lakini wengi walikuwa hawaamini kwamba tutaweza kushikilia bomba dakika 90 tusifungwe goli lolote.
Kwanza niseme tumeshakwenda Ivory Coast 23 24. Lakini cha pili niseme tu tuliwaigi kwenda katika mashindano ya AFCON na tukufanya vizuri. Ndio. Kimsingi mwaka huu tunahitaji kuiona timu inakwenda kushindana, sio kushiriki. Naamini kwamba TFF chini ya Rais Karia, Makamu Rais Nyamlani, mtendaji mkuu Kidau, watakaa na jopo lote la TFF, wataweka mikakati ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri AFCON katika mwaka huu. Niwaambie kwamba Watanzania tubaki kwenye dua na sala kuiombea timu yetu, na naamini Watanzania tukijitokeza kwa nguvu kwenda kuwasupport vijana wa kupambana kwenye nchi wapo.
Vijana wapo.
Leo taifa lina takriban watu zaidi ya elfu milioni 60 mpaka 70 kwa mujibu wa sensa, sio? Haiwezekani tushindwe kupata watu 15 au 20 wa kutuwakilisha na kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Kimsingi Watanzania ni kujitolea, Watanzania kuwa na imani na timu yetu, Watanzania kwenda kuisupport timu yetu. Naamini tukienda na slogan moja, tukiwa na nguvu moja kwenda kuisupport timu yetu, naamini kuna jambo kubwa sana tutakuja kulifanya katika Afrika au kwa dunia kwa jumla. Kwa hiyo ninachotaka kukiona zaidi na kupeleka maoni yangu kuona kwamba tunapokwenda Ivory Coast tusende kushiriki, twende kushindana. Twende tukasimame, twende tukaisupport timu yetu, tukafanya maandalizi ya uhakika. Naamini kwamba tutakwenda kufanya jambo kubwa.
Kuna kitu cha tofauti umekiona kimeboreka au kimeimarika kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania, mbali na majina mengi ya baadhi ya nyota kuachwa?
Kuna kitu kikubwa kimebadilika, kwa sababu leo unapozungumzia Algeria, nafikiri kwamba miaka 10 iliyopita nyuma alitufunga goli 7, si ndio? Algeria ukiangalia vizuri historia yao katika mashindano haya, mwaka huu ndio mechi ya kwanza jana wanapata suluhu, aidha iwe ugenini au iwe nyumbani kwao, si ndio? Maana yake kwamba unapozungumzia kwamba timu yetu kuna kitu kikubwa sana timu imefanyaje, imeongezeka. Lazima tufike mahala tuseme kongole sana mwalimu wa timu ya taifa. Ni mwalimu ambaye anaonekana na kitu kikubwa sana. Kimsingi wa Tanzania inahitajika tumwamini ili aweze kufanya kazi yake kwa uwanda mpana sana. Tupunguze sana maneno ya Tanzania.
Tumekuwa na maneno ya hovyo sana, tumekuwa na maneno ya ajabu sana. Kaachwa mchezaji mmoja hakuitwa, basi inaonekana kama vile timu ya taifa haipo, ndio? Lakini leo mwalimu amekwenda kwa proof kufanya kile ambacho alichokifanya. Mwalimu anakwenda kuwafundisha baadhi ya wachambuzi ambao wapo kwa ajili za interest baada ya kuangalia taifa, sio? Mimi lazima niseme, sina sababu ya kumwogopa mtu. Wako waandishi wa habari wana interest na timu ya taifa katika nchi hii, sio? Tufike mahala tuwaamini waliopewa dhamana. Kama chama kimekaa, taifa imekaa kwa maana ya nchi, si ndio? Kwa sababu mimi ninavyojua huyu mwalimu wa timu ya taifa, serikali nao wanamlipa mshahara mkubwa tu, si ndio? Leo kama serikali imejiridhisha, inauona kwamba mwalimu ana uwezo, serikali inatoa kodi ya Watanzania, anakwenda kupewa mwalimu, si ndio? Leo anakaa mtu tu kwa sababu amepata fursa ya kukaa mbele ya maiki, anazungumza, anasema mwalimu gani bwana? Kwa nini fulani kama kaachwa? Kwa nini fulani hakwa? Sasa fulani kaachwa na fulani kaachwa. Leo timu ya taifa tunaiona inakwenda wapi? Ivory Coast. Kwa hiyo niwaambie baadhi ya waandishi wapunguze maneno maneno, wajaribu kuamini watu ambao waliopewa dhamana. Naamini tukiwapa support tutafanya makubwa kwenye nchi.
Jana wakati Riyad Mahrez anapasha, watu roho zilikuwa juu, pressure. Hatimaye Mahrez anaingia. Wewe hali yako ilikuwaje muda ule wakati wewe kabisa, mbona kama mwamba anaingia?
Unajua, lazima niseme ukweli, wakati Mahrez anaingia na ile pacha watu watatu pale, nilifika mahala nimuogopa. Je, mtu mmoja tu jirani yangu kuja kuangalia mpira, nilitamani kumwambia bwana, ngoja tuzime TV tukapumzike kwanza ili matokeo tuyapate wapi?
Asubuhi.
Tupate asubuhi. Lakini moyo wa ujasiri na namna ambavyo nilivyoamini vijana jana, Baka amesimama vizuri, Mwamnyeto amesimama vizuri, Jobu amesimama vizuri, Nevatus amesimama vizuri, katikati pale mtu mmoja anaitwa huyu nani huyu Muzamiru amesimama vizuri. Namna ambavyo vijana walikuwa na spirit ya kujitolea jana, niliamini kwamba tutafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze na niwaombe sana Watanzania wenye uzalendo kama mimi, twendeni tukawapokee kwa faraja timu ya taifa pindi inaporudi.
Wote ni man of the match kwa mchezo wa jana.
Man of the match wa kwanza kabisa ni mwalimu wa timu ya taifa, bado wengine wanafuatia, lakini kwangu man of the match mwalimu wa taifa Kongore amefanya kazi nzuri, ametuheshimisha sana. Tunaendelea kutembea kifua mbele kuona na taifa linakwenda kufanya vizuri. Unajua, niseme tu kitu kimoja. Watanzania siku zote napenda kutumia kauli sana Wandengereko tunaipenda, tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais wa TFF anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii, amefanikiwa. Napenda kulitumia hili neno, najua mpira wa nchi toka enzi za Fati mpaka leo TFF, si umeelewa vizuri? Hakuna rais aliyefanikiwa katika mpira kumzidi Karia, si ndio? Leo ukiangalia timu ya wanawake, mwaka mmoja uliopita tumekwenda kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza, si umeelewa? Leo vilabu vyetu vimekwenda kufanya vizuri. Simba imecheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika mara tatu. Yanga imekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, rais akiwa Karia. Kwa hiyo niseme tu Karia amefanikiwa ndani ya pichi na Karia amefanikiwa nje ya pichi. Maana yake ndani ya pichi unazungumza timu inakwenda kufanya vizuri, na nje ya pichi Karia ndio rais pekee ambaye aliwekeza katika mpira wetu. Mlikuwa mashahidi waandishi, tumekwenda Tanga Mnyanjani kule. Tumeona uwekezaji mkubwa ambao uliofanywa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Ndio. Naona kule tumekwenda, labda nizungumzie Kigamboni kule, Kisarawe tu. Umeona kazi kubwa iliyofanywa na nini? TFF. Leo tumekuwa na ligi bora katika ligi bora barani Afrika, sisi ni watano. Sio kwa bahati mbaya. Tumekuwa na uwekezaji mzuri na mkubwa kwenye mpira wa nchi. Vyote vimefanyika kipindi cha Karia. Miaka 7 iliyopita bingwa wa Tanzania alikuwa anapewa milioni ngapi? Milioni 100. Sio? Lakini leo Tanzania aliyeshuka daraja wa mwisho anakwenda kuchukua milioni 20, anaaga anakwenda ligi daraja la kwanza. Maana yake chama cha mpira kimejua kuwekeza, kimekujua kutengeneza sera, na ndio maana leo tunakwenda kufanikiwa, na naamini tutafanikiwa zaidi kupita hapa ambako tulikofanikiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na shabiki wa Simba, lakini mmoja wa watu ambao wapo kwenye hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania, Kisugu, akigusia kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Annaba kule nchini Algeria. Algeria walisuluhu dhidi ya Tanzania na hatimaye tulifanikiwa kufuzu AFCON. Kwenye kundi ambalo lilikuwepo Algeria, timu mbili tu ndio zimefuzu AFCON, Algeria wenyewe pamoja na Tanzania. Naitwa Zaina Muhammad Juma, kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.